Coach Zahera, heshima yako.
Asante sana, habari ya siku.
Salama kwema.
Nashukuru Mungu niko poa.
Coach, hongera kwa kumaliza msimu salama na umeiacha Namungo ikiwa katika nafasi nzuri kabisa kwa msimu uliotamatika. Nikupongeze kwa hilo, lakini pia tunaomba maoni yako, umeuonaje msimu huu na ushindani ulikuwaje?
Bo, nani unajua kama ilishakuwa tokea tu ligi walipunguza matimu. Zamani ligi ilikuwa inacheza na timu 20. Kuisha wakalazimisha ligi icheze na timu 16. Tokea mwaka wa kwanza timu ilicheza 16. Kila mwaka unaofuata ligi inakuwa nzuri na inakuwa ushindani unakuwa mkubwa. Sababu gani? Sababu matimu zote zinapata chochote. Hakuna timu yenyewe inaweza kulalamika hawana basi, hawana nani. Ukiangalia 80% ya matimu, kila timu inasafiri na basi kubwa kidogo. Zamani ilikuwa matimu karibu 10 na inasafiri na mabasi madogo ya watu 30, ya watu 28. Okay. Me hapa sasa ni mabadiliko kubwa tokea mdhamini anakuya Azam. Azam ipo, NBC ipo na matimu mengine na wadhamini wao wenyewe. Okay, kwa hii inafanya kama tokea timu ilikuwa 16 hakuna tena timu yenyewe inataka ishuke. Unasikia? Na gisi kila timu inapata chochote kufuatana na wadhamini, inafanya kama matimu inasajili vizuri, hata kama yote haina uwezo umoja, ila hakuna timu yenye haifanikiwe kwa kupata usafiri, kupata walipe hoteli ya nani, walipe mishahara, unaona? Donc inakuwa ni lazima ligi ikuwe ngumu na matimu ikuwe na pambana, sababu wanajua kama tukishuka itakuwa shida juu kule chini wadhamini sio wengi, unaona? Na ndio maana ligi inakuwa ngumu sana, na msimu utakuja nadhani ule ugumu utaendelea tena zaidi. Ukiangalia mwaka huyu mwenyewe kuna pointi chini na mtu mwenyewe kwa nafasi ya 10, katika kati ya chini na 10 kuna matimu 6 7. Okay? Na matimu yenyewe inaonesha kama ni pointi moja moja, difference ya pointi 1, pointi 2, unaona? Ya, wanalingana sana sana, na ndio maana ligi na ukuja kufuatana na swali yako itakuwa tena ngumu zaidi. Yes.
Coach, ulianza ukiwa na kikosi cha Coastal Union, lakini baada ya mechi kadhaa ukaonekana kwenye kikosi cha Namungo. Labda tofauti iliyopo kati ya Coastal Union pamoja na Namungo, kwa sababu tunaona Coastal Union msimu huu amefanikiwa kufuzu pia kuelekea katika michuano ya kimataifa. Utofauti uko wapi hapa?
Bo, yote ni timu ya ligi kuu. Utofauti ni namna ya vision, ya namna timu inaendeshwa. Unaona, kila timu ina namna yake ya kuongoza timu ya viongozi wana namna yao ya kuongoza timu, washabiki wana namna yao ya kufata timu yao. Ile kuna ni tofauti kabisa kwa ngambo yote mbili, nasema kwa viongozi ni tofauti kabisa. Gisi mimi naliona juu naliishi kule muda mchache na nikakuya huku muda mrefu, naona kabisa ni tofauti kubwa sana.
Sawa, kocha, imezoeleka kuna baadhi ya makocha ambao kila wanapokwenda wanakuwa na wachezaji wao special, wanaingia nao kwenye timu. Ilishazoeleka kwamba Coach Mwinyi Zahera akienda sehemu fulani anamuita Ibrahim Ajibu anafanya naye kazi. Lakini imekuja kuwa tofauti kidogo baada ya kuingia Coastal Union, amekuja pia Ley Matampi. Tuambie usajili wake ulikuwaje pale Coastal Union?
Bo, unajua nani kwanza, Ibrahim Ajibu sio mimi mwenye nalimuita, sio mimi. Juzi mimi nasema mambo ya kweli. Okay, Ajibu sio mimi nalimuita. Kuna watu walisema tumsajili Ajibu. Okay? Na gishi namjua na nikaona kama ni kijana mwenyewe iko na talent ya mpira. Ingekuwa singemwamini Ajibu singekubali. Unasikia? Juu ya sababu kuna watu walisema ni msajili, aliwapigia simu. Okay, me ila Ni mchezaji mwenyewe nalikubali sababu namfahamu na najua talent yake. Ni mchezaji mwenyewe anaweza kufanya kitu chochote. Sio msinitie ile picha ya kusema nikaenda fasi naleta wachezaji. No. Matampi Ley kweli mimi ndio namleta. Okay? Mimi ndio naleta Matampi. Na nadhani kama asilimia 70-80 ya mimi kuondoka Coastal Union ni sababu ya kumleta Matampi Coastal Union.
Ilikuwaje?
Bo, siwezi ingia mambo ya kusema mingi ila kweli asilimia 70-80 ya mimi kuondoka ni sababu nalileta Matampi pale, na kulikuwa kipa mwenye alikuwa pale. Nadhani kama haikufurahisha watu wengine kwa kusudi na ndio wakafanya namna yote basi niondoke.
Sambamba na hilo, tunaona Ley Matampi amekuwa ni golikipa bora wa msimu huu akiondoka na clean sheets nyingi kuliko magolikipa wote. Wewe kama coach ambaye ulipendekeza usajili wake, unajisikiaje na unajivunia kwa kiasi gani?
Bon, si kwa sema najivunia, utajivunia wakati unafanya kitu kimoja cha maajabu. Unasikia? Kuleta Matampi ya kwanza ni rare. Kila mtu duniani anaweza kadanganyika. Unasikia? Ila kwa ngambo mpia asilimia 70-80 mie mwenye nikaleta mchezaji mie huyo namtia hapa basi asilimia chache. Sinatoka kusema kama na si wote ni binadamu, unaweza kudanganyika. Na kama naweza kudanganyika ni asilimia 20, 80 siwezi danganyika kwa mchezaji wa mpira. Unasikia? Kwa mchezaji wa mpira mwenye mie nalimfuatilia, namjua, najua nini, nidanganyike? Haiwezekani. Tadanganyika kwa asilimia 20, hapana 80. Unasikia? Na siwezi jivunia wakati unaleta mtu mwenyewe una uhakika asilimia 80 ke huyu anajua. Sasa wakati unaniuliza unajisikia, sijisikie, ni kawaida. Ya, kwa sababu najua kaliti ya mtu, najua kaliti. Mimi nacheza na Matampi timu ya taifa miaka 5. Matampi alikuwa kipa namba 2 wetu wa timu ya taifa wakati tuko na Kidiaba. Okay? Robert Kidiaba. Robert Kidiaba akafuzu. Fuzu, mnasema kufuzu. Akafuzu. Akaenda, donc naye anakuwa namba 1 Matampi. Na Matampi tunacheza na Matampi mamechi AFCON karibu 2 na Matampi. Tunacheza na CHAN. Tunawina CHAN 2 na Matampi. Na Matampi wakati timu kuu ya timu A, hapana hii ya CHAN. Timu A inacheza, wa goalkeeper wanatoka matimu ya Ulaya. Unasikia? Hey, kuna goalkeeper wawili wanatoka nani? Ulaya. Na wale wa goalkeeper wawili wa Ulaya wanakaa benchi sababu ya Matampi. Unasikia? Sasa wewe wakati unaleta Matampi, sijani kama kuna kiongozi nani mwenyewe anaweza leo kusema huyu anamleta huyu vipi? Iko na miaka 33 hivi. Nani sijue kama kitu kama hii watu wanaweza kuelewa. Unasikia? Na kufuatana na swali yako ya kujivunia, siwezi sikia ajabu ila kuna viongozi, kwa viongozi wenyewe wananipigia simu, ewa coach. Kwanza nadhani wenzangu wengine wangekupigia vile vile simu kwa kuomba samani, kwa kuomba uwasamee kwa hii ilitokea hapa Coastal Union kuhusu Matampi. Unasikia? Na njoi ila mimi siwezi kujivunia sababu ni mchezaji na nalijua tu hakuna kitu kenye kitamzuia kwa yeye kuonesha uwezo wake.
Sawa, pengine watu wengine wangekuwa na wasiwasi, inawezekana vipi timu kama Coastal Union kuweza kusajili mchezaji wa viwango kama vya Ley Matampi? Kwa
Sawa. Yes. Ilikuwaje? Watu wote wanajua kama ligi iliyopita 2022-23 ligi ya Kongo ilicheza mechi 4-5. Ligi ikasimama. Unasikia? Na wakati ligi inasimama hakuna tena mchezaji mmoja anacheza mpira, wanakuwa na train wenyewe wenyewe hivi na hivi. Na wakati Mie nacheza mechi mbili ya Coastal Union. Nacheza nani huku Dodoma na tukacheza na Mtibwa. Okay, na kitu naliona na kwanza hata sio tu ile mechi, hata mazoezini kipa mwenye alikuta pale, goalkeeper alikuta, nikaona iko na shida. Nikaambia wa nani viongozi kama mbona kipa iko na kimbia hivi. Donc kulikuwa shida ni nani, ana mguu mmoja mfupi mwingine mrefu. Unasikia? Na njoo ile shida iko kwa goalkeeper naye kwa kuweza kwenda haraka unani inakuwa shida. Déplacement ni utoke huku uende huku kwa haraka, kwa mpira wa juu au wa chini. Nikamwambia viongozi, mbona ina nani, naona sasa vile kuna shida. Kuna viongozi mwa mbili vile vile waliniambia kama kweli ukipa tuliona hata mwaka jana kulikuwa mashida ya nani mamechi fulani hivi na hivi. Okay, wakati tunacheza mechi ya Dodoma na Mtibwa, njoo ukaona kabisa kama ya. No. Tukarudia kuile banani. Ile mechi mbili kulikuwa kikao kikafanyika kuhusu nani, nikasema kama no, inafaa tutafute goalkeeper mwingine. Kuna viongozi wenyewe walikubali. Walikubali, kuna wenyewe walikubali. Bo na kisu na unajua kufikia mwisho wa mimi kuondoka, viongozi walikubali, kuna wengine walikubali kabisa kabisa. Na wengine bon ikakuwa hivi. Kumbe ni watu wenyewe walimleta ule goalkeeper nani Ndukumana. Okay, yes, ndio alikuwa pale. Sasa wale ndio hawakufurahi. Ila hata mwenyekiti wa timu akaprove tulete goalkeeper. Yes, Mzee Mguto akaprove akasema tulete kipa mwingine. Unasikia? Kufuatana na swali yako. Sasa Matampi unajua uwezo wa timu tutalipaje? Viongozi wenyewe wakaniambia yes, itakuwa shida, haiwezekani nani me, ila coach si tunakubali haji me, ila mapato yetu ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Mimi nikamwambia acheni, mimi mwenyewe naji angalilia ile nane ile swali. Okay? Na nikasema basi Matampi nampigia simu. Na nikampigia simu nikamwambia bwana, haucheze ligi, hakuna ligi kule. Na mwaka unakuja kwa sijui kama itakuwa tena. Unasikia? Sasa hapa ni lazima utoke ukuye huku ucheze, unasikia? Na ukacheza gisi mimi nakujua ni lazima utapata timu. Hauwezi kosa timu yenyewe inaweza kuwa na possibility ya kukulipa vizuri zaidi. Okay? Akasema wanaweza kunipatia kiasi fulani. Hapana, haiwezekani.
Alitaja kiasi kikubwa sana.
Sio kikubwa. Ila kufuatana na timu. Yes, ile timu kwa kumupa ile kiasi yenyewe alisema sio kikubwa sana, sio kikubwa. Kweli kwa timu kama nani hakuna mtu ana nani ya yenyewe alisema. Mimi nikamwambia haiwezekani. Bwana, mimi nasema vumilia tu. Mimi niko huku, kama uko na shida mimi tutaangalia namna ya kusaidiana. Si wenyewe mimi nitakusaidia. Unasikia? Nikamwambia wewe usikuwe na wasiwasi, mavitu kidogo kidogo ya nini, mimi niko huku, hakuna shida. Sasa kweli coach, sawa. Ile proposal alisema, nikamwambia. Akasema basi sawa, gisi wewe unasema huko kule sawa. Akakubali. Na akakubali. Wakatuma tiketi, klabu ikatuma tiketi na Matampi akafika, akasaina. Na kwanza simulisikia nani kipindi ile? Kipindi ile unajua nani mpia sio nani, sio na ndio maana swali yako ya kwanza na kuambia kama uliniambia tofauti. Ya, nikakwambia kweli kuna tofauti. Utasema una nani, unasajili. Okay, na wakati unasajili, tunasajili watu wa nje, wachezaji wa nje na wa ndani. Okay, wachezaji wa nje wote hawayapata vibali bado. Vibali yao iko ilishaombwa na hayatoka. Huko na wachezaji karibu 5 6 wenyewe hawayacheza. Sasa wewe utaenda kumwambia kocha uyawina mechi 4 wakati unasajili watu wa nje wenye njoo wale klabu inategemea, unasikia? Hawayacheza, unasikia? Hawana vibali. Utaenda kusema tunacheza mechi 4 hatuyawina na unacheza Simba Azam. Utaenda sema tunacheza mechi 4 nimtoe kocha Kocha njoo alisema basi vile vibali visitoke. Yes, njoo hivi. Unasikia? Sasa kwa kuna mechi nyingine moja Matampi alikuwa alishavaa. Alipaswa kucheza. Anavaa, alikuwa alishavaa jezi kabisa, warefa wanaingia mpaka mnani? Mpaka ndani ya nani? Na ule mtu mwenyewe alikuwa na fanyia manani ya Ndukumana, akatuma watu mumwambie kocha Matampi hawezi cheza sababu nani yake haiyatoka.
Kibali chake.
Yes.
Okay.
Mbona license ilishatoka?
Leseni.
Mchezaji anacheza na vibali, anacheza na license ya federation. Unasikia? Mchezaji kuna license. Kulikuwa soreka mwingine wa Kongo vile vile, nani huyu Mayala. Naye license yake ilikuwa federation akesha kukutumia license ya mchezaji.
Unatakiwa utumike.
Unapata ucheze. Sasa sababu gani banakia kutoa wachezaji? Ile yote sababu gani? Kusudi nieneze mechi hii ine nisiwine, kusudi waseme mkataba wake ulisema mechi ine asiwine. Unasikia?
Ikawa hivyo.
Ya, sasa watu wanaona tu Zahera anatoka Coastal Union anashindwa. Haiwezekani. Njoo swali hii kufuatana na swali yako hii ulitoka kuniambia hapa ya mwanzo. Ya, ni tofauti.
Sawa, pamoja na hivyo tukaona pia ulivyoondoka pale Coastal Union akaja kocha mwingine David Ouma, Mkenya yule. Lakini tukaona pia bado ameendelea kumwamini Ley Matampi. Situation ilikuwaje pale?
Bo, situation unajua kuna fasi nyingine yenye mimi sielewe. Watu wengine wanaelewa, mimi sielewe. Kuna matimu, kuna mchezaji alikuwa pale, kulipita wakocha moja, mbili, tatu, nne. Mchezaji wale wakocha wote walikuwa wanamchezesha first 11 mfano. Ila kuna kuya kocha mwingine, kuna watu viongozi wanaanza kuambia ule mtu, mbona nani anacheza huyu afai? Wale wakocha wote walipita walikuwa wanamchezesha. Maana wanajua kama ule mtu ana uwezo. Hivi hamwezi kuambia asema huyu kocha aanze anacheza sababu gani? Huyu afai nani banamchezesha? Wale wakocha wote wane hawafai. Kufuatana na swali yako. Donc inaenda kwa tofauti, inatoka kusema kocha walifika akaona kama huyu anafaa, akamupa nafasi na akampatia confidence, akisema huyu namtegemea anafaa. Njoo ile kufuatana na swali yako.